Kwa mara ya kwanza exclusive interview Mopao na Raya. Hii ni kapo kubwa sana hapa Bongo. Bila shaka sio ngeni kwa wale wafuatiliaji wa muziki Tanzania. Barnaba Boy Classic Raya. Ni aje?
Eh bana mzuka.
Uko vizuri?
Fresh sana.
Ulitupa burudani leo hapa. Hapo pembeni mama Raya alikuwa yupo. Wacha nende kwa Raya. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Alipo Barnaba na wewe uko pembeni. Siri ya hiyo ni nini?
Mapenzi ya kweli?
Unaogopa kuibiwa?
Hamna. Sio siku zote nakuwepo naye. Siku moja moja, mara chache chache.
Hivi akiwa mnataka kutoka ni wewe unamwambia bwana na mimi nataka tutoke, ama yeye anakuambia siwezi kwenda bila wewe?
Yeye ndo sehemu ambayo anataka mimi niwepo na kuwepo. Yeye ndo mwenye maamuzi.
Sawa, narudi kwako. Mopao, umeburudisha leo burudani. Labda wakati unapoa taarifa wewe ndio utakuwa unatoa burudani hapa. Ulikuwa unaifahamu surprise iliyokuwepo?
Hapana. Ingawa tu Richard nipa bwana kaka uwepo na jambo nataka kumfanyia bibi, kuna mimi sikuona shida. Lakini pia watu wafahamu Rich mimi ni mdogo wangu since way back. Hata hajaanza kuwa na wopa. Tumekaa wote Kinondoni, tumefanya vitu vingi. Rich amevisha wasanii wengi sana. Na mimi nikiwa mmoja hapo. Kwa hiyo tuna good relationship, worth nzuri. So aliponiambia sikuona hata ugumu. Na mimi nikamwambia ina shida, na bahati mbaya au nzuri nilikuwa na nafasi, niko da. Nimetoka zangu tu Mombasa, nilikuwa na shughuli zangu, nimeingia da. So nikaja kufanya setup ya sound na vitu vingine hapa na pale, basi mambo yamekuwa mukde. Yeah.
Barnaba, hivi katika maisha yako yote ya mahusiano ushawahi kumvalisha mtu pete?
Sijai bado. Yeah.
Nini kilikuwa kinakuia ugumu mpaka sasa hujafanya hiyo?
The right time is come, muda unakuja. Mama yupo hapo na lazima nimvishe. No, unajua mambo kama sio kusema kama nitafanya. Kama Rich ni vitu vya supplies tu.
Okay, Barnaba, tulipata nani hapa katikati story, Barnaba amebadilisha dini, amekuwa Muislamu, anaoa. Hii ilikuwa imekaje? Hebu tuiweke sawa kidogo.
Mambo mazuri yataka haraka. Tutajua tu, tutajua. Tunajua dini zote zile zile Islamic sawa. Bibi ni Islamic, mimi ni Christian. Lakini bibi hajaacha kunsupport upande wangu. Mimi na support pia upande wangu. Baba yake na familia yake kidogo ni watu wa dini. Kina Shabedi, kina Makata Makata huko, kina Mzee Arista wote. Familia nzima karibuni wote ni Waislamu. So she issue, sio kitu kibaya. Hata mimi mwenyewe mara nyingi wana play part ya Islam. Ko let's see and everything's going to be awesome. Yeah, hamna kitakachoharibika, hamna kinachoshindikana.
Wakati unavaa una perform ama unafanya show alafu bibie yuko pembeni na siku ambayo unafanya show bibie hayupo, wapi unakuwa na vibe zaidi?
Bahati mbaya unajua mimi mrembo wangu malaika wangu aga toke toke sana kwenye show. Na sio bang out, yani sio mtu wa kwanza mara nyingi sitaki kuongozana naye, yani sio sitaki kumspotlight. Kwa sababu unajua kwenye thamani ya, sijui kama watu wanaelewa, Beyonce na Jay-Z huwezi kuwaona ovyo ovyo. Ukiwaona wawili uje ni biashara hiyo. Kwa kitendo cha kuniona mimi, hata wewe leo umenioji hivi, nadhani ndio mtu wa kwanza umeweza kuniweka mimi na sio kwanza, Bona ni mara pili anatuweka hivi. Ashakutuweka mara watu wengi hawatukubali watu hoji hivi. Kwa sababu pia hizi wanasema ni wealth. Hata tusipoongea mimi na mama tukikaa tu ni content tayari. Lakini pia mimi sipendagi mke wangu awe mtu wa sport na tarajia awe mfanya biashara mzuri baadaye. Ana wealth, ana dream nyingi, ana mambo mengi. Sipendi kumspot sport sana. Na hata mwenyewe tulivyojitengenezea pia iko hivyo, lakini still we are on, tupo na tuna sport nzuri tu.
Okay, Raya, Barnaba ni mwanaume wa aina gani?
Ni mwanaume ambaye ana upendo, anajali familia yake, charming,
Wapi unauona ugumu?
mcha Mungu, na anapenda sana dini yake.
Wapi unauona ugumu wa kuwa na mpenzi huyu Barnaba ambaye anafahamika Tanzania na nje ya Tanzania?
Ugumu upo. Si unajua huyu ni star. Mambo yanakuwa ni mengi sana. Lakini mpaka naamua kudate naye ina maana naelewa kazi yake.
Ulishai kukutana na message ya tofauti ikakudisappoint ama picha ama tukio tu lolote?
Message nishawahi kuzikuta nyingi tu.
Zinasemaje hizo?
Wanawake wakimwattack mwanaume wangu.
Nataka penzi. Wewe unafanyaje?
Mimi namwachia mwenyewe ajiongeze, mtu mzima na akili zake, anaelewa nini anachokifanya.
Ulishai kumjibu msichana labda alikuwa anataka penzi, ukachukua namba ukamjibu aidha kwa simu yako ama kwa simu ya Barnaba?
Hapana, kwa sababu mimi na Barnaba tushikiane simu.
Kwa hiyo yani naziona kwa bahati mbaya sana, sababu hatushikiani simu, ashiki simu yangu, sishiki simu yake.
Ushawahi kukutana na tukio labda mpembe mmetoka ama barabarani, msichana akaja labda kumkumbatia au kuonesha ishara yoyote tu,
Nishawahi.
ilikuwaje hiyo?
Mimi nilichukulia tu kawaida kwa sababu yeye ni sio mtu wa kawaida.
Yaani ilikuwaje? Ni mtu alikuja alimkumbatia, alimkisa?
Alikuja alimkumbatia, wao Barnaba hajategemea kama angekutana naye sehemu kama ile.
Kuna swali nilisema lazima hata kama miaka 20 mbele nikikuona lazima nikuulize. Siku ambayo tuliona Barnaba anacheza na Mama Steve, afu baadaye ukaposti, ukaandika kile ambacho ulikiandika. Ulikuwa kwenye mudi gani? Nani alikutonya na wapi uliona?
Nilitumiwa na watu kwenye WhatsApp yangu na kiukweli sijajisikia vizuri. Nilijisikia vibaya sana kuona yani mwanaume wangu yuko kwenye video kama ile na ex wake ambaye alikuwa ni mama mtoto wake. Kwa hiyo nilijisikia vibaya, nikajikuta tu naandika nikaandika ile caption, yani nimejikuta tu.
Nahisi hatarudia tena.
Sidhani. Sidhani.
Hivi kulikucha kweli siku ile Barnaba alivyorudi nyumbani?
Oh, mimi sikugombana na mwanaume wangu. Sikugombana naye kwa sababu sio yeye aliyokuwa anataka. Hata ukiona ile video sio yeye ndo alimng'ang'ania, hapana. Ni yeye alikuwa anavutwa. Kwa hiyo siwezi kumlaumu yeye kwa sababu sio yeye aliyotaka.
Okay, hebu mwambie mtu yoyote yule ambaye anahisi anatamani Barnaba na Raya hata sasa hivi tu aachane. Namwambiaje mtu yule?
Mimi kila siku naongea kwenye interview zote, hatuwezi kuachana. Yaani hilo wasahau, hatuwezi kuachana. Mimi na Barnaba tutazeshana.
Nikukuta ya Faima wewe.
Hapana, hatuwezi kuachana. Faima na Rayvanny ni tofauti na mimi na Barnaba. Kwa watu ambao wanatujua maisha yetu. Sisi sio watu wa drama, sisi sio watu wa kiki. Ni mapenzi, yani tuna mapenzi ya ukweli.
Hebu mwambie kitu hapa, chochote basi naye, kama pete, kama ndoa, kama nini. Hapa hapa leo Bona TV mwambie.
Haya, hivyo vitu sio vya kulazimishwa. Atafanya mwenyewe kwa mapenzi yake.
Hilo mwambie nampenda, nampenda.
Anajua. Yaani hata nisiposema hapa anajua.
Okay, Barnaba tunamalizaje? Tu cha kuwatakia heri ndugu zetu Rich na Wolf.
All the best kwenye maisha yao tu. We don't need to fake. Unajua relationship ni goals. Kama hujaingia kuna sura mbili tofauti, kuna kuchukulia vitu kawaida, kuona. Lakini mpaka wamefikia hapo ni watu wazima wanajua nini cha kufanya. Sio watoto, wana mtoto pia sasa hivi. Ni familia wise, wana bond nzuri sana, damu kabisa hivyo ni so the best kwenye maisha yao na movement. Tunawapenda, tunawatakia heri. We wish all the best for everything what we did.
Tuna kijana wetu mpya kule High Table Sound. Tumuongelee kidogo.
Tutamuongelea yule. Yule tumpe.
Tumweke hapune, lakini tuwajuze tu kwamba yupo.
Yuko anaitwa Zedvali na amechomoka, ni bunduki.
Bunduki.
Kwa hiyo mambo mazuri yataki haraka.
G52 silaha maangamizi.
Naoma sana, machine gun.
Eh bana, thanks kwa sehemu yako. Eh bana, tumemaliza na Raya pamoja na Barnaba Boy Classic.